Bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Waislamu wote kwa pamoja wakijaribu kufunga na kujisogeza mbele ya Mungu wao. Lakini kuna vitu ambavyo tumezoea kuvifanya na katika jamii yetu ni kitu ambacho tukikifanya kila siku tunapokuwa tunakwenda kufuturu, utakuta kuna viazi pale, utakuta kuna magimbi pale, kutakuwa kuna uji pale, lakini huwezi ukakuta futari isiyokuwa na chakula chochote chenye ngano. Mfano, utakuta tambi, utakuta chapati, utakuta mikate na kadhalika na kadhalika. Hivi ni vitu vya ngano ambavyo anakula huyu mtu ambaye hakula muda mrefu, labda alifunga muda mrefu sana. Hebu jaribu kufikiria kwamba chakula cha ngano chochote kikiingia ndani ya mwili inakuwaje? Naam, hii ni ngano inapofika katika utumbo inaweza ikaganda katika sehemu za tumbo na kuziba utumbo ambao sisi tunasema intestinal obstruction. Unaweza ukaziba utumbo moja kwa moja ukapata madhara ya tumbo na huenda yakaja madhara makubwa zaidi. Hebu hakikisha kwamba kama unakula vyakula vya ngano, hakikisha unakula mboga za majani na vyakula ambavyo vinaweza vikalainisha ile ngano ambayo umekula ili kusudi kuweza kuepukana na madhara kama hayo niliweza kuyazungumza. Mimi ni Dr. Sizia, hii DW Afya. Tukutane tena Jumatatu hapa hapa Deutsche Welle.